Leo tuje tuzungumzie jinsi ya kunenepesha nguruwe. Unajua swala la kunenepesha nguruwe ni swala ambalo watu huwa hawalizingatii sana, lakini hii ni inataka tekniki, lakini pia inahitaji uangalizi wa karibu sana, kwa sababu kwenye ufugaji wa nguruwe ili uweze kupata faida kama unataka kuuza nyama, ni lazima uhakikishe unafikia vile viwango ambavyo unakuwa umeviweka. Lakini sasa kama utakuwa hujaweka mikakati yako mizuri na kama hutakuwa umeseti goals zako vizuri na kama hutofikia vile viwango ambavyo umeviweka, ina maana kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kufikia yale malengo. Sasa tuangalie, je, ni mbinu gani ambazo mtu anaweza akazitumia ili kuweza kumnenepesha nguruwe kuanzia kilo 30 na kuendelea ili uweze kupata faida. Hapa tunazungumzia kwamba kumnenepesha nguruwe kuanzia kilo 30 na kuendelea. Sasa ili uweze kufanikiwa kwenye unenepeshaji wa nguruwe ni lazima uwe na uwiano sawa kati ya ulaji wa chakula na ile hali ya kubadilisha chakula kuwa nyama. Kunatakiwa kuwe kuna balance. Kwa lazima hivyo vitu viwili viweze kuwa vimekuwa balanced. Sasa katika unenepeshaji wa nguruwe huwa tunalenga mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuwa na ukuaji mzuri, best growth. Lakini jambo la pili ni kiwango cha nyama, meat percentage. Na jambo la tatu ni kiwango cha chakula kinacholiwa, feed consumption. Kwa hiyo tunapokuwa tunanenepesha huwa tunalenga hivi vitu vitatu: uwe una ukuaji mzuri, uwe na kiwango cha nyama kizuri, lakini pia kuwe kuna kiwango cha chakula kinacholiwa ambacho ni feed consumption. Kwa kwenye feed consumption tunaangalia, je, nguruwe amekula kiasi gani cha nyama, cha chakula ili kuweza kutoa labda asilimia kadhaa ya nyama. Umeona hapo ndipo tunapozungumzia neno feed consumption. Sasa ili uweze kufanikisha malengo haya na kupata faida, kuna mambo matatu ya kuzingatia. Jambo la kwanza, unatakiwa uhakikishe kwamba nguruwe unaotaka kuwanenepesha wanakuwa wana imara na wenye afya kabla ya kuwaachisha. Yaani kwamba hawa nguruwe wanapokuwa kwa mama yao, hakikisha walinyonya vizuri, ni wana afya nzuri, ili unapoenda kuwanenepesha hawatakusumbua. Hiko ni kitu ni cha muhimu sana kukizingatia. Pia unabidi uhakikishe mazingira wanapoenda kuyakaa, ina maana hapo tunazungumzia banda lao lazima liwe safi, uwe umeshafanya disinfection, kwamba umeshanyunyizia dawa zile za wadudu kuua vimelea vya wadudu, kisha banda lako litakuwa liko kavu na lenye hewa nzuri muda wote. Lakini pia unatakiwa kukumbuka kwamba nguruwe hawa uwe unawapa chakula ambacho ni kisafi, yani ile fresh food, kwamba usio unaweka chakula kipya na cha zamani vinafanyaje, vinachanganyikana, kwa sababu hawa nguruwe wanatakiwa muda wote wawe na hamu ya kula. Sasa utapoweka chakula kipya kinachanganyikana na cha zamani, ina maana kutakuwa kuna harufu, kwa watapunguza nini? Watapunguza ulaji. Kwa kupunguza ulaji, ina maana nguruwe wako wafanyaje? Hawataongezeka. Kwa pia ni muhimu wapate maji muda wote. Kwa hawa nguruwe wanatakiwa kuwa wanapata maji muda wote, lakini maji sio maji machafu, iwe ni fresh water. Okay? Kwa hiyo ni muhimu kutoa kile chakula cha zamani na then unakuja kuweka nini? Chakula kipya, ili kuhakikisha wanakuwa na hamu ya kula ili waweze kufanyaje, wasiweze kupungua uzito. Kwa hiyo ili uweze kufanikisha yale mambo matatu ambayo tumeya mention hapo juu, kwa inabidi uhakikishe kwamba nguruwe wako ni wana afya, lakini pia inabidi ukumbuke kwamba hawa nguruwe wanakuwa ni imara. Lakini jambo lingine, lazima uwe una ratiba ya kukagua uzito wa nguruwe wako mara kwa mara. Kama wewe unafanya kunenepesha hawa nguruwe, lazima uwe una program au una ile tabia ya kuwakagua hawa nguruwe, kujua je, hawa nguruwe wangu wanaongezeka uzito, na kama hawaongezeki uzito inatakiwa nifanyeje? Kwa kama kunakuwa kuna kitu ambacho unatakiwa kuadjust, labda kama hawa nguruwe unakuwa una uhakika kwamba nguruwe wako labda wanapungua uzito. Kwa hiyo ina maana utaangalia, je, kitu gani hapa nimekosea au chakula sio kizuri. Kwa hiyo utaweza kufanya adjustment yoyote ile wakati wowote ule kama utakuwa unaona kuna mapungufu yoyote. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia uweze kufikia yale malengo mengine ni kuongezeka kwa uzito wa nguruwe kunategemeana sana na chakula bora. Kwa hiyo kuongezeka kwa uzito wa nguruwe wako inategemeana sana na chakula bora ulichonacho. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba nguruwe wako wanapata virutubisho vyote muhimu.
katika kiwango sahihi. Umeona kwamba kama nguruwe amefikisha kilo fulani, anatakiwa kupata protini kiasi fulani kuhakikisha kile kiwango cha protini ambacho anatakiwa anafanyaje, anakipata, kile kiwango cha energy anakipata. Sasa kuna wenzangu na mimi wale ambao mnaendaga kununua pumba tu sehemu yoyote ile, unakuta pumba hazina ubora. Kwa hiyo zile pumba kama hazina ubora, ina maana nguruwe hatapata kiwango sahihi cha nini, cha virutubisho ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo unabidi uhakikishe kwamba chakula chako ni bora, lakini pia unapoenda kununua material hakikisha unaenda kununua material yale ambayo ni mazuri. Kwa kama utafanya hivi vyote, ina maana unaweza ukatimiza yale malengo yako kwamba watakuwa na ukuaji mzuri, kutakuwa na kiwango kikubwa cha nyama, lakini kutakuwa kuna kiwango kizuri cha feed consumption. Sasa unabidi useti goals zako ili uweze kupata matokeo bora zaidi. Hapa katika kuseti goals ili uweze kupata matokeo bora zaidi, lengo kuu inakuwa ni kupata uzito sahihi wa kwenda machinjioni pasipo kutumia muda mwingi shambani. Kwa hiyo unapofanya unenepeshaji, lengo kubwa ni kwamba utumie muda mfupi, lakini nguruwe pia watatakiwa wafikie uzito sahihi wa kwenda wapi? Wa kwenda kuchinjwa. Sasa hii itakusaidia wewe kupata faida nyingi zaidi, kwa sababu nguruwe watakuwa wanakaa muda mchache na watakuwa hawajatumia gharama nyingi. Kwa hiyo wewe sasa unatakiwa utambue kwamba soko ndilo linaloamua uzito sahihi wa wewe kumchinja mnyama wako. Hicho kitu watu wanakuwa hawajui, kwamba unapotaka kwenda kumchinja mnyama wako, wewe sio unayojipangia kwamba mimi leo namchinja sasa hivi leo au namchinja sijui lini. Soko ndo linalokuambia wewe ni siku gani au ni wakati gani unatakiwa kufanyaje kumchinja mnyama wako. Ipo hivi kwamba kama bei ya chakula itakuwa ipo chini, yani vyakula umenunua kwa bei ya chini sana, kwa hiyo unashauriwa kwamba ni vyema ukamchinja nguruwe wako akiwa na uzito mkubwa ili uweze kupata faida nyingi. Kwa hiyo ina maana ukinunua chakula kwa bei ya chini, inabidi umchinje nguruwe kwa bei ya juu ili uweze kupata faida kubwa. Lakini kuna wale ambao wao hawafugi. Ili somo tulishalifundisha katika video iliyopita kwamba yeye, yani wao hawazalishi watoto, wanaenda kununua nguruwe kwa mtu mwingine, alafu akija anawanenepesha ili kwenda kuwachinja. Sasa kama unafanya mtindo wa aina hiyo, kama utamnunua huyo nguruwe kwa bei ya chini, basi ni vizuri ukamchinja huyo nguruwe akiwa na uzito wa chini. Yaani ukimnunua nguruwe kwa bei ya chini, kama wewe unanenepesha, ukanunua nguruwe kwa bei ya chini, inabidi ukamchinja nguruwe akiwa na uzito mdogo ili kupunguza mzunguko wa kwenye banda. Kivipi? Umeenda kwa mtu, umenunua nguruwe wakiwa na miezi miwili, labda amekununulia kwa 100,000 moja. Umeona, unaenda kuwanenepesha, washahasiwa, wewe unaenda kunenepesha, amekuuzia kwa 100,000 moja. Sasa wale nguruwe waliokuuzia kwa 100,000 moja, wewe unatakiwa uende ukawafuge, wakifikisha miezi 4 unachinja. Umeona? Kwa hiyo ina maana watakuwa wamekaa shambani kwako miezi hiyo mitatu. Kwa hiyo ina maana ukiangalia katika miezi mitatu hiyo kwa mwaka, ina maana utakuwa na cycle ngapi? Utakuwa na cycle karibia 4 za kufanyaje, za kuingiza nguruwe. Lakini kama utanunua nguruwe kwa bei ya juu, kwa mfano mtu kakuuzia nguruwe kwa 200,000 250,000 au kwa 300,000, lazima huyo nguruwe uje umfuge mpaka afikishe miezi 7, inabidi aende zaidi. Umeona? Inabidi uje umchinje akiwa na uzito wa juu. Kwa hivi ndivyo inavyotakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo haijalishi utachagua njia ipi kati ya hizi ambazo tumezielezea, lakini wewe unatakiwa ujue kwamba theluthi tatu lazima itakuwa ni gharama ya chakula. Yaani vyovyote utakavyofanya, ununue chakula kwa bei rahisi, ununue nguruwe kwa bei ya chini, upunguze mzunguko wa kwenye mabanda, lakini tambua tu kwamba 2 ya 3 ya gharama zote itakuwa ni gharama ya nini? Gharama ya chakula. Kwa hiyo unatakiwa usidharau mabadiliko madogo madogo kwenye mradi wako, kwa sababu hata ukifanya maboresho kidogo kwenye chakula utaona mabadiliko chanya katika kipato chako. Kwa hiyo hivi ndivyo unatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo ukitaka kuseti goals zako, unatakiwa uweze kuzingatia katika hivi vitu ambavyo tumevizungumzia. Sasa je, tunafanyaje ili kuweza kufanya udhibiti wa chakula? Kwa sababu kwenye chakula hapa ndo kunakuwaga kuna shida, kwa sababu mara nyingi unakuta tunatumia gharama nyingi ya chakula kwa nguruwe. Sasa udhibiti wa ulaji wa chakula kwa nguruwe tunaufanyeje? Sasa nguruwe wana uwezo wa kudhibiti ulaji wa chakula wenyewe, aidha iwe kwa kawaida ambayo tunaita ni physically, au iwe ile kisayansi ambayo tunaita nini, chemically, kwa kutumia hisia, okay, kwa kutumia hisia ya shibe kwamba Nguruwe yeye mwenyewe akishashiba tu basi hawezi kula zaidi ya hapo. Sasa nguruwe hawa akishashiba hawezi kula chakula zaidi ya kiwango chake. Umeona? Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi kumpa nguruwe chakula kingi. Umeona? Katika mfumo, yani kuna ule mfumo unaitwa ad libitum, kwamba wewe unakuwa unamjazia nguruwe chakula kinakuwa kimejaa, labda kwa mfano unaweza labda una nguruwe labda 6. Umeona? Sasa kata nguruwe 6, labda nguruwe anatakiwa wale kilo mbili mbili kwa siku. Kwa hiyo unachukua ile chakula labda unaenda unajaza mle juu. Umeona? Labda unaweka hata kilo 20 au kilo ngapi. Kwa hiyo nguruwe atakula, akishashiba tu yeye atafanyaje? Ataenda kupumzika. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi wa kuwajazia nguruwe chakula chako, kwa sababu nguruwe wana ile hali ya kucontrol ulaji wao, either iwe physically au iwe chemical. Kwa hiyo isikupatie shida. Kwa mfano, nguruwe ambao wana kilo kuanzia 50 hadi 60, udhibiti wao wa kula chakula unafanywa kwa utumbo mkubwa. Kwa hiyo hamu ya kushiba ikifika, basi yeye hawezi kula zaidi ya hapo. Umeona? Lakini kwa nguruwe wale ambao ni wakubwa, wao uwezo wao wa kula chakula unadhibitiwa kikemikali. Umeona? Kwa hiyo kunakuwa kuna kiwango cha virutubisho ambavyo viko mwilini kama vile glucose, amino acid, fatty acid ambazo ziko kwenye damu, ambapo zenyewe zinafanya kazi ya nguruwe kuhisi njaa na pia kuhisi shibe, yani kuwa amefanyaje, ameshiba. Sasa kwa hiyo kama jambo hili litatokea kisayansi, basi hutegemeana sana na aina ya nguruwe katika uwezo wake wa kubadili virutubisho katika ukuaji. Kwa hiyo utaangalia na genetics kama itatokea chemically, umeona? So kwa nguruwe wenye uwezo wa kukua haraka, basi wenyewe hula sana kabla ya hatua za kisayansi hazijafanyaje, hazijachukuliwa, ambazo ni chemical regulation, kabla hazijafanyaje, hazijatokea, ili ziweze kudhibiti kiwango cha chakula. Kwa wale nguruwe ambao wana ukuaji wa haraka, kwa wenyewe wanakuwa wanakula sana. Lakini kwa wale nguruwe ambao unakuta labda genetics yake sio ile ya ukuaji wa haraka, kwa wenyewe watakula kidogo kabla ile chemical regulation haijafanyaje, haijatokea. Kwa hiyo hivi ndivyo nguruwe anavyoweza kudhibiti ulaji wake. Kwa hiyo anaweza akadhibiti physically au anaweza akadhibiti chemically. Sasa tuangalie hatua za unenepeshaji zimegawanyika katika makundi mangapi? Hatua za unenepeshaji zimegawanyika katika makundi haya mawili. Kundi la kwanza ni kuanzia kilo 30 hadi kilo 60. Katika hii hatua ya kwanza ya unenepeshaji, nguruwe hula kiwango kidogo sana cha chakula. Yaani anakula kiasi kidogo sana cha chakula ukilinganisha na kiasi cha nyama anachotengeneza kwa kilo. Kwa hiyo nguruwe wenye kilo 30 hadi 60 ulaji wao wa chakula ni mdogo sana ukilinganisha na nyama anazotengeneza. Sasa katika hii hatua hii ya kilo 30 mpaka kilo 60 unashauriwa wewe kuwapa nguruwe wako chakula pasipo kuwapimia, yaani hutaki kuwapimia chakula. Kwa hiyo unatakiwa uchukue chakula then unajaza kwenye ile chombo la chakula lako, kama umetengeneza chombo zuri la chakula. Kwa hiyo unaponenepesha inabidi utengeneze vile vyombo vizuri vya chakula. Kwa hiyo unajaza, ukishajaza mle, kwa hiyo wenyewe watakuwa wanakula muda wote, wanakuwa wanafanyaje? Wanakula chakula. Kwa hiyo ni vyema unashauriwa katika kilo 30 hadi 60 unabidi uwe unajazia chakula mle ndani. Lakini nguruwe wale ambao wana kilo 60 na kuendelea mpaka ni kufika hatua ya kwenda kuwachinja, hawa tunashauriwa kwamba tusiwape chakula kingi. Katika hatua hii nguvu kubwa unatakiwa uiwekeze katika kuboresha uzito wa mnyama wako. Lengo ni nini? Lengo ni kupunguza tu gharama, lakini pia kupunguza ile hali ya mnyama kubadili chakula kuwa nyama, yani tunasema feed conversion. Umeona? Kwa hiyo kuanzia kilo 60 na kuendelea, lengo kubwa inakuwa ni kuboresha uzito wa mnyama wako. Katika unenepeshaji wa nguruwe, lakini pia mkulima au mfugaji anatakiwa kuhusianisha matumizi ya chakula na ubadilikaji wa chakula kuwa nyama, kwamba anatakiwa afanye mahusiano ya feed utilization pamoja na feed conversion. Okay? Sasa ulaji wa chakula ule ulaji wa chakula wa kila siku una matokeo chanya katika kuongezeka kwa uzito, pia una matokeo chanya katika kuongezeka kwa nyama pamoja na kubadili chakula kuwa nyama, yani kunakuwa kuna mabadiliko ya feed conversion. Lakini ukiongeza kiwango cha ulaji wa chakula, ina maana inapelekea kuongezeka kwa ukuaji hadi kufikia hatua ambapo nyama hawezi kuongezeka nyama zaidi ya hapo. Ule ulaji wa chakula uliopitiliza huongeza zaidi uwezo wa mnyama kubadili chakula kuwa nyama, lakini yanakuwa ni matumizi mabaya ya chakula, kwa sababu Wakati huo mnyama anakuwa hana uwezo wa kuongezeka nyama zaidi ya pale, kwa sababu anakuwa ameshafikia kikomo. Kwa hiyo atakuwa anaongezeka mafuta zaidi. Umeona? Sasa kama utakuwa unampa chakula kingi, ina maana wewe utakuwa unafanya matumizi mabaya ya chakula chako, kwa sababu hatakupa nyama nyingi. Umeona? Sasa kwa sababu nguruwe huwa anahitaji nishati zaidi ili kuweza kuongezeka mafuta kuliko nyama. Ina maana nguruwe anapokula chakula cha kiasi, kiwango cha chakula kutumika kuwa nyama kinakuwa kipo juu. Ina maana kutakuwa kuna high feed conversion ratio. Umeona? Kwani nishati nyingi au energy hutumika tu katika kutengeneza mwili wa mnyama. Sasa kiwango cha nishati kinachohitajika hutegemea sana na jinsia ya mnyama pamoja na aina ya nini, aina ya mbegu. Sasa hapo natakiwa ukumbuke kwamba matumizi mazuri ya chakula kiuchumi hutegemea pia na bei ya chakula, malengo ya ukuaji pamoja na kiasi cha nyama ambayo unakuwa unahitaji, ambapo tunasema meat percentage. Kwa wale wanaonenepesha ili wapate nyama nyingi zaidi pamoja na kuongezeka kwa uzito wa mnyama, unabidi uhakikishe kwamba madume na majike wanakuwa wanakula tofauti, kwa sababu unatakiwa ufahamu kwamba madume yanakula sana na wakati mwingine hufanya majike wasipate kiwango sahihi cha chakula. Kwa hiyo unatakiwa kuwatenga madume na majike, kila mtu awe anakula sehemu yake, hasa wale ambao madume mnakuwa mmewahasi, wanatakiwa watengwe pamoja na madume. Hata hivyo pia aina ya chakula anachotakiwa kula anatakiwa kiwe tofauti, kwa sababu dume aliyehasiwa feed conversion yake inakuwa ni kubwa ukilinganisha na yule ambaye ni jike. Kwa hiyo hata chakula kwa hawa majike unaweza ukaweka chakula ambacho kitakuwa cha ghali zaidi, lakini madume chakula chao kinaweza kikawa cha kawaida tu. Ili kuhakikisha kuwa chakula cha nguruwe kinafanya vizuri zaidi katika ukuaji na kuongezeka kwa uzito, imekuwa ni changamoto sana. Sasa hizi changamoto zimekuwa zikiletwa na nini? Moja ya sababu ambazo zimepelekea watu kutokufikia uzito au nguruwe wao kutokukua vizuri ni upotevu wa chakula. Umeona? Kwa sababu ni vizuri kusimamia umwagikaji wa chakula. Kwa hiyo unabidi uhakikishe kwamba unatumia vyombo vizuri, ambapo ukishaweka chakula unahakikisha kunakuwa hakuna chakula kinachopotea. Unajua watu wanalalamika, unakuta mtu analalamika kwamba saizi chakula ni bei ghali, chakula sasa hivi hakipatikani, umeona? Lakini huyo mtu ukienda shambani kwake unakuta yani nguruwe amemwaga vyakula hovyo hovyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana chombo cha kulishia ni sio kizuri. Kwa hiyo chombo cha kulishia ni muhimu sana. Inabidi utengeneze chombo cha kulishia ambacho ni kizuri, ambacho utahakikisha kwamba nguruwe wako hawatafanyaje, hawatamwaga chakula hovyo. Lakini pia unatakiwa kuhakikisha kwamba nguruwe hawatachafua kile chakula, kwa sababu kama umeweka chakula nguruwe akachafua, akakanyaga na mavi, wamekanyaga banda kama ni chafu wamekanyaga tena wameingia kwenye chakula, chakula kitakuwa kinanuka, hawatakula. Kwa hiyo nguruwe wako hataongezeka uzito kwa sababu chakula kitakuwa kina harufu, mwisho wa siku hawatakula. Au watamwaga mwaga chakula hovyo, kitakanyaga kanyagwa chini, kwa hawatakula tena, na maana chakula ambacho utakuwa amekula kitakuwa ni chakula ambacho ni kidogo. Kwa hiyo ina maana nguruwe wako watafanyaje? Hawataongezeka. Lakini kitu kingine, hali ya afya. Umeona, inabidi uhakikishe kwamba nguruwe ambao unataka kuwanenepesha hawapati magonjwa ya mara kwa mara. Umeona? Sasa wale ambao wenye shida ya vidonda vya tumbo hula chakula kichache na hivyo kufanya ukuaji wao kutokuwa mzuri. Sasa nguruwe akishakuwa ni mgonjwa, ina maana hamu ya chakula. Sasa hamu ya chakula ikipungua, ina maana kwamba nguruwe yule hatafanyaje? Hataweza kula chakula kama ilivyohitajika. Kwa hiyo hiyo inaweza kapelekea kwa wao kuto kufanya vizuri. Lakini pia upatikanaji wa chakula. Nguruwe kulishwa chakula ambacho sio sahihi kulingana na rika lake, hii huleta changamoto katika ukuaji wa mnyama. Kwa kama utampa chakula nguruwe ambacho sio sahihi, hii itapelekea huyo nguruwe wako kutokufanya vizuri. Umeona? Pia kusongamana kwa nguruwe pia kunaweza kukafanya wengine kukosa sehemu ya kula chakula. So hivyo kupeleka nguruwe kula kiasi kidogo cha chakula. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba nguruwe wako wanakuwa hawasongamani. Kwa kila nguruwe anaweza anakaa katika sehemu sahihi, anafanyaje? Anakula. Lakini cha nne, ubora wa chakula. Unabidi uhakikishe chakula chako ni bora. Umeona? Hakikisha pumba unayonunua haina sumu kuvu. Sumu kuvu watu wengi huwa tu wanaidharau, lakini ni kinaua nguruwe. Yaani ile pumba ambayo imegandaganda ile imeshaanza kuweka unjano unjano, si vizuri kumlisha nguruwe. Yaani acha ubahili. Kwa hiyo nani Pumba iko hivyo usimpe nguruwe, kwa sababu ile yani inaweza ikafanya nguruwe kuharisha damu. Umeona? Na hivyo unakuta nguruwe wanafanyaje? Wanapoteza. Kwa hiyo chakula cha aina hiyo hakifai kwa nguruwe kwa sababu kinaweza sababisha magonjwa kwa nguruwe. Kwa hiyo unatakiwa usifanyaje? Usiwape chakula cha aina hiyo. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu, japo wengine huwa wanadharau, ni mazingira. Yaani hakikisha wanyama wako wanakaa katika mazingira mazuri, banda safi. Umeona, linaingiza hewa vizuri. Joto likizidi linaweza likapelekea mnyama wako kushindwa kula chakula vizuri, kwa sababu nguruwe hula zaidi pale joto linapokuwa lipo chini. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba uwape chakula kingi asubuhi, kwa sababu kunakuwa hakuna joto. Kwa hiyo nguruwe atakuwa ana hamu ya kula zaidi ili aweze kupata chakula zaidi ili kuweza kutengeneza joto. Lakini wakati wa jioni nakuta joto kali sana, nguruwe atakula kidogo. Kwa hiyo pale jioni ndo unampa chakula kidogo. Kwa hiyo kama ukizingatia haya, basi utaweza kufanikiwa sana katika ufugaji wa nguruwe katika hii section ya kunenepesha. Karibu sana Laoda Hogs Farm.